Fahamu Mtakatifu Silvesta wa Kwanza Papa. Kila ifikapo Disemba 31 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Silvesta wa Kwanza Papa. Silvesta alizaliwa mjini Roma nchini Italia mnamo karne ya tatu katika familia ya mtu mmoja Mroma aliyeitwa Rufino. Baadaye alipadirishwa na kupewa uaskofu. Alichaguliwa kuwa papa wa 33 na kuwekwa wakfu tarehe 31 mwezi Januari mwaka 314. Silvesta alimrithi Papa Miltiades mwaka mmoja baada ya tamko la Milano la Kaisari Konstantino ambalo lilihitimisha karne tatu za madhulumu dhidi ya Wakristo kwa mapapa kwa kuwapa uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo Silvesta alipochaguliwa kuwa papa wa kanisa, hali ya kanisa ilikuwa tulivu sana. Mateso ya Wakristo yalikomeshwa mahali pote alipotawala Konstantino. Makanisa yalijengwa kwa gharama za serikali. Siku ya Jumapili iliwekwa siku ya kupumzika kwa maofisa wa serikali, na kwa ujumla kanisa liliendelea kustawi mahali pengi. Wakati wa uongozi wake wa miaka 21, nidhamu ya kanisa iliimarishwa. Orodha ya watakatifu mashahidi iliandaliwa rasmi na shule ya muziki wa kanisa ilianzishwa. Bwana utuhurumie iliingizwa katika liturujia. Ni wakati wa upapa wake Kaisari Konstantino alihamisha makao yake kutoka Roma kwenda Konstantinopoli mwaka 330, akampa papa jumba lake la kifahari la Laterane ambalo papa alilifanya kuwa kanisa kuu, na akajenga basilika la Laterani kama kanisa kuu la kipapa, na pia basilika la Mtume Petro katika mlima wa Vatikano kama kanisa kuu la askofu wa Roma. Kubwa zaidi lililotokea wakati wa Papa Silvesta ni kuitishwa kwa mtaguso wa Nisea, Uturuki, mnamo mwaka 325, ambao maaskofu 320 kutoka mashariki na magharibi walishiriki chini ya askofu wa Cordoba ambaye aliongoza mtaguso huo, wakishiriki pia wawakilishi maalum kutoka kwa Papa. Mtaguso huu ulilaani uzushi wa Ario na kutunga kanuni ya imani ya Nisea. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa wajumbe kutoka sehemu zote za dola ya Roma kukutana mahali pamoja. Fundisho kuu lililotangazwa hapo ni kwamba Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu Baba, mwenye hali moja na Baba, akiwa Mungu kweli na mtu kweli. Walitangaza pia kwamba Bikira Maria ni mama wa Yesu Kristo na mama wa Mungu. Papa Silvesta alifariki mwaka 335 na alikuwa papa wa kwanza kuzikwa katika makaburi ya Mtakatifu Priscilla katika barabara ya Salaria. Lakini mwaka 762 masalia ya Papa Silvesta yalihamishwa na Papa Paulo wa kwanza na kuzikwa katika kanisa lililojengwa kwa heshima yake. Masalia yake yapo katika kanisa hili hadi hii leo. Kanisa la Mtakatifu Silvesta ni kanisa la Wakristo wa Katoliki wa Uingereza wanaoishi Roma. Basi mwanafamilia wa Injili ya Furaha Online TV, mambo makuu mawili tunayojifunza kutokana na maisha ya Mtakatifu Silvesta wa Kwanza Papa. Jambo la kwanza, uongozi wa hekima na utulivu wakati wa mabadiliko makubwa. Mtakatifu Silvesta alihudumu kama papa wakati wa kipindi muhimu katika historia ya kanisa, hasa baada ya ufalme wa Kirumi kuanza kukubali Ukristo kufuatia edikti ya Milano mwaka 313. Uongozi wake wa busara uliimarisha kanisa wakati wa mabadiliko haya, akisaidia kuweka msingi wa kanuni za imani katika mtaguso wa kwanza wa Nisea mwaka 325. Jambo la pili, kujitolea kwa ajili ya ukuaji wa kanisa na utukufu wa Mungu. Papa Silvesta alihusika na ujenzi wa makanisa muhimu kama vile kanisa la Mtakatifu Petro na kanisa la Laterani, ambayo yalikuza ibada na kuimarisha imani ya Wakristo. Alijitahidi sana kuhakikisha kwamba kanisa linakuwa kiroho na kimwili.
Kwa ujumla, maisha ya Mtakatifu Silvesta yanatufundisha kuwa viongozi wa hekima na wachapakazi waaminifu wa Mungu katika nyanja zetu mbalimbali katika maisha. Mtakatifu Silvesta wa Kwanza Papa, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.